Niseme leo ni mahafali. Sasa nini kinafuata baada ya hapa? Ndugu zangu wazazi, mimi ni mzazi mwenzenu. Wako wazazi watoto wao wanapomaliza masomo kama hivi, sasa wazazi wale huwa wanajiona kama na wao majukumu yao kama yanakaribia kwisha vile. Kwa hiyo mtoto sasa anaweza akarudi usiku wa manane, hujui anatokea wapi, hujui anashiriki vijiwe vipi na kadhalika na kadhalika, kwa sababu wewe unachukulia kwamba kazi nimemaliza na huyu kishamaliza shule. Mimi naomba niwaambie wazazi wenzangu kwamba hapa ni kama tunakwenda hata nusu njia hatujafika. Kwa hiyo tusikwepe majukumu yetu kama wazazi kuendelea kuwalea hawa vijana, wasichana kwa wavulana, mpaka pale watakapokuwa na wao ni watu wazima na wakaanza kuwa na familia zao. Hapo ndio tunaweza tukajiondoa taratibu, lakini sio moja kwa moja. Mzazi bado unabaki ni mzazi tu. Jamani, tumeelewana hapo? Wazazi wenzangu, tumeelewana kwamba kazi bado mpo jamani? Nina mzee mmoja, mimi natokea eneo moja linaitwa Msewe kule Ubungo kule. Sasa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa na watoto wake. Sasa mmoja wapo watoto wale akaanza kuwa muhuni muhuni, na moja wapo ya uhuni ni kwamba alianza kuvuta hizi sigara. Mnazijua hizi sigara hizi? Sio sigara hizi za kawaida, zile nyingine. Sasa bahati nzuri yule mzee alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake akipita pita kwenye vichochoro chochoro, akagundua kijiwe cha yule mtoto na vijana aliokuwa anakaa nao huko wanakoita vijiweni. Sasa alipokuwa anatokea mbali, aliona moshi unavyopulizwa wa ile sigara ni tofauti na sigara ya kawaida. Lakini pia kwa kuwa na yeye ni mzee wa mjini siku nyingi, akagundua kwamba kile kijiwe kinavuta bangi. Kwa hiyo alikwenda kwa huyu rafiki yake mzee mwenzake kumwambia, bwana, siku mbili tatu nimepita kijiwe fulani na nikamkuta mtoto wako ni miongoni mwa vijana wa kijiwe kile, na kwamba pale mahali ni kijiwe cha bangi. Yule baba mzazi mwenzetu aliruka kimanga, akamwambia, mwanangu hawezi kuvuta bangi, kwani amekosa nini? Na hii ni kauli nafikiri kwa baadhi sisi wazazi tunaitumia kwamba kama Mungu amekujalia jalia kidogo, basi mtoto wako hawezi kufanya mambo sivyo. Yeye mambo yake ni ya kunyooka. Sasa mi naomba niwaambie kwamba huo msimamo huo ulikuwa wa zamani. Sasa hivi lolote lile linaweza likamtokea kijana wako akaingia kwenye vijiwe vya kuvuta bangi, akaingia kwenye vijiwe vya kulewa, akaingia kwenye vijiwe. Nyinyi tatizo la panya road si mmelisikia? Si mmesikia vijana miaka 16, 17, amekwenda sana 20, 22. Sasa hao si ndio vijana wetu? Sasa wewe unakuja kushtuka mtoto amekamatwa, amechanganywa kwenye rundo la vijana wengine, unaambiwa na mwanao yuko mle, alikuwa panya road huko, wameshamjeruhi mtu huko na wapi na wapi na wapi. Sasa wewe kwa sababu ulikuwa huko mahali kama likizo vile, ufuatilii nyendo za mtoto, hayo yanatokea. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa anabisha kwamba mwanae hawezi kuvuta bangi, na akawa amemnunia mwenzake huyu aliyempa taarifa, ikawa hawazungumzi. Sasa ikawa ni kama ugomvi. Sasa yule jamaa aliyetoa taarifa akaona huyu mzee nisipomthibitishia niliyomwambia ataendelea kuninunia. Kwa hiyo akamwambiaje? Wazee ni rafiki zangu, mimi nawajua, tuko nao karibu, na ndio maana tunashare information hizi ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo akamshauri yule mzee akamwambia, siku ile nikueleza ile jambo ulikuwa hukuniamini. Sasa nikaona kama limeleta dosari kwenye mahusiano yetu.
Kwamba kama vile nimemzulia mwanao, yeye hawezi kuvuta bangi. Sasa anamwambia nimeshapita tena kile kijiwe, bado naendelea kumkuta na naamini kabisa kwamba anavuta bangi. Sasa nakuomba kitu kimoja, naomba nyumbani pale kuna baadhi ya familia wanapenda wakishapata chakula cha jioni wanasali. Wakishasali vijana wanatawanyika kwenda kwenye vyumba vyao, wazazi nao kwenye vyumba vyao. Lakini na mzazi wakati mwingine kwa sababu ataondoka asubuhi mapema, anaanza kusema jamani, asubuhi wewe utafanya shughuli fulani, wewe shughuli fulani, wewe shughuli fulani. Sasa bwana akamwambia mkishamaliza kula waage wanao, kila mmoja aende chumbani kulala na wewe nenda kalale. Lakini ukishakaa kidogo kama nusu saa au saa moja, mvutaji wa bangi ni sawa sawa na mvutaji wa sigara ya kawaida. Inasemekana mvutaji wa sigara ya kawaida atafanya mambo yote, atakula chakula cha jioni, atasali, lakini lazima awashe moja ya mwisho ya kulala. Sasa wewe jifanye kwamba ndio umeingia chumbani na vijana wameingia chumbani. Sasa rudi mgongee mmoja huyo mwenye tatizo, halafu unajaribu kujifanya kama kuna kazi ulisahau kumwambia, unamwambia bwana, nilikwambia hivi lakini utaendelea na hii. Sasa anapokusikiliza kwa makini, chukua mkono wake weka kwenye pua yako hapa, utasikia ile harufu kali. Yule mzee alikwenda akafanya hivyo na aliamini kwamba yule kijana anavuta bangi, na kilichofuata ni kwamba alimfuata yule mzee mwenzake kumpongeza. Story hiyo mmeipata kidogo? Kwa hiyo tusiamini kwamba mtoto wako hawezi kufanya jambo baya. Watoto wetu siku hizi ndio hao. Hatuwasemi vibaya, lakini sisi kama wazazi tusimame madhubuti. Hata amefanya masomo yake ya mwisho kama hawa wanaohitimu leo, msijitenge kabisa ukamwacha kwamba ukishakuwa mkubwa. Una msichana wako sasa anarudi hata usiku wala humuulizi ulikuwa wapi, kwa sababu ameshamaliza mitihani yake. Hapana, tunafanya makosa. Jukumu letu liko pale pale kama wazazi, tuendelee kuwalea hawa. Sasa hapo ni kwa wazazi, lakini jingine, hawa wamemaliza form 4. Form 4 sio mwisho wa masomo, sio mwisho wa elimu. Sasa lazima mzazi sasa hivi, pamoja na kwamba leo mmewaandalia tafrija, nimeona na keki zinapita hapa nyingi, kama mzazi uwe sasa unapiga bongo yako sasa kwamba hivi mtoto huyu kwa mfano hakuchaguliwa kwenda form 5, namfanyaje? Na hii sasa itakusaidia wewe kuondoa yale mawazo kwamba huyu kwa sababu ni msichana, bila shaka miezi hii atapata mchumba, ataolewa. Asiolewe mtoto. Mwache na yeye asome kama anavyosoma mvulana mwenzake, huyu binti naye asome mpaka afikie mwisho wa upeo wake. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tuandae mipango sasa ya ni nini atakachofanya baada ya hapa.